Takuwa kwa ufupi. It has taken 128 hours by now tangu vita yenye ilikuwa huko chini Homa Bay, ilikuwa inakaa kama Darfur, ilikuwa inakaa kama Yemen. It took a painful cost for Edwin Sifuna, His Excellency, to move up to the last station. Mheshimiwa Edwin Sifuna, moving up to the last station was a mark of success of its own. You are a man and a half. I want to tell the president, because I know this evening he'll be watching us here. Kwanza, Mr. President, it cannot take you 128 hours out of the problems that happened down there. You have not made a national speech condemning those who did that violence. Mr. President and your minister, since you have taken 128 hours and you have not spoken about this, then we know you are the one who took the money from State House to take down there and kill us. We do not have a problem with our brother Luos. Ndugu wetu Wajaluo, hatuna shida na wao. Tunajua kuna mtu anatoa pesa in gunia anawaletea huko chini. Kula pesa lakini kuwa kama watu wa Ol Kalou. Sasa nimekuambia wewe rais, hata usiposema leo jioni, next year mwezi wa 8 tarehe 10, huyu Sifuna akichukua urais, hiyo kesi yote ya violence ya Kenya tunaandika barua tunapeleka Hague mpaka watu wakuje wajibiwe na watu wapate haki yao. Mheshimiwa.
Musalia is confused. Wetangula is lost. Oparanya ameshikwa mateka kwa sababu ya pesa yenye aliiba akiwa katika county government ya Kakamega. Didmus Barasa ameshikwa mateka kwa sababu ameua kijana hapa Kakamega akiwacha president ndani. Bamurulishi Nyalu. Fred Ikana wayitsa wahuba mapesa kabandu mu pyramid scheme, wameshika yeye nakholakho tsa ngwe bachemere bakulitse khaleme bakulitse rutuka.
Wananchi wa Malinya, hamjambo?
Atuja.
Hi cousins.
Hai.
Hi cousins.
Hai.
Ya kwanza ni kuleta rambirambi zangu kwa familia ya Mheshimiwa Boni Khalwale kwa kumpoteza bibi na mama yao. Tunasema pole sana. La pili ni kuleta salamu zangu na pia rambi rambi kutoka kwa Mama Kawira Mwangaza, former governor wa Meru County. Na amesema niwaambie on 30th, tarehe 30 huu mwezi, anawakaribisha wote kule Meru tukilaki His Excellency Edwin Sifuna na viongozi wote wa Linda Mwananchi. Mimi na Kawira Mwangaza na viongozi wengine wa mlima tutajikakamua na tuhakikishe ya kwamba Edwin Sifuna amefika kilele cha hiyo mlima. Lakini tunataka kujua hapa Western, hapa Kakamega, mmeshikilia kijana yenu? Mmemshikilia? Sisi tukishikilia mlima tunajua hapa Western na nyinyi mmemshikilia. Mnasema nyinyi ndio nani?
Sifuna.
Nyinyi ndio nani?
Sifuna.
Kuna wakora wengine wakiona umaarufu wa Edwin wanaanza fitina. Wanasema kuna sehemu za hii nchi ambaye hawezi enda kukampeni. Wanaanza kumfungia, wanaleta vita. Lakini tukiwa hapa Malinya siku ya leo, tunataka kuwatangazia that Edwin Sifuna is an idea whose time has come. And no amount of violence is.
Going to stop him. Na tunaamini kwamba kwa kura zetu kama wananchi na maombi yetu na kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu, ikifika mwezi wa 8 mwaka ujao, Edwin Watenya Sifuna will become the 6th president of the Republic of Kenya. Wangapi wanakubaliana na hiyo? Wangapi wanakubaliana na hiyo? Sawa sawa, Mungu awabariki. Tuonane kule Meru on 30th of August. Asanteni sana.
Mheshimiwa Majimbo Kalasinga.
So sisi tumekuwa marafiki kwa muda mrefu na Mheshimiwa Boni Khalwale. Nikiendelea, ninataka kusema namna hivi. Ninataka kusema namna hivi. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Mwaka ujao ni mwaka wa kura. Na viti zote zitakuwa vacant. Na vile viti zitakuwa vacant, mimi huyu Khalwale akitaka kuwa gavana wa Kakamega siwezi kumupinga kwa sababu hajakuja kusimama kwangu Budalangi. Huyu Sifuna akitaka kuwa rais siwezi kumpinga kwa sababu hajakuja kusimama kwangu Budalangi.
Hey!
Kwa hivyo ieleweke vizuri,
Harambee! Harambee!
kila Mkenya ana uhuru akisimama kiti anayotaka.
Basi.
Na sisi kama Waluhya, watu wakisimama rais, pia watu wetu pia lazima wasimame nini? Rais. Si eti tutazuia watu wetu.
Asante sana. Makofi kwa mheshimiwa. Asante mheshimiwa, thank you. Thank you.
Hakuna shida, ni mtoto wetu, hakuna shida. Akipata sisi wote tumepata. Asanteni, kama mnamuunga mkono, hiyo ndio kitu ya maana.
Asante. Makofi kwa mheshimiwa akienda, amesikia, amesikia, amesikia.
Mheshimiwa Boni Khalwale, Senator wa Kakamega County ambaye amepoteza bibi yake, waheshimiwa senators, waheshimiwa wabunge, waheshimiwa MCAs, Mheshimiwa kiongozi wa Linda Wananchi, Mheshimiwa Sifuna, wananchi watukufu, kanisa letu la Catholic na wananchi wote, mlembe mlembe handi. Basi kwa majina, mimi ndio Raphael Bita Sauti Wanjala. Mimi ni mbunge wa Budalangi na mimi nilipita kura kwa chama cha ODM, na nikiwa hapa nimekuja kulia bibi ya Boni Khalwale. Boni Khalwale tulianza na yeye siasa tukiwa wadogo sana. Wakati Wamalwa alinishika mkono na akashika Boni Khalwale mkono na akatufanya baadaye sisi wote tukawa wabunge. Wakati Boni Khalwale alitolewa hapa na petition, mimi Eugene Wamunyinyi tulikuja hapa tukakaa tena tukarudisha Boni. Boni wakati alipoteza mke wake pia tulikuwa hapa.
Nikiripotia Kamachu TV, itaripota 001 Wajombi Kamachu.